Mchezo unaona umeisha salama, mchezo wa Simba na Coast. Kama nilivyosema kwamba Coast inabidi agongwe kama mtoto, nafikiri imekuwa hata hivi. Kuna muda niliona Simba walijisahau kama waliridhika na matokeo ya 2-1 pale kwa waongezwe Coast goli za kutosha, ila naona Simba kama waliridhika na ile 2-1, lakini sio mbaya, malengo ni ushindi na ushindi umepatikana. Hapa tu ni kuhusu Yanga. Yanga nafikiri ni kesho tarehe 22. Sasa hii inabidi tu niweke tu bila kuogopa, bila kusitasita wala kuzunguka sana. Inabidi tu niweke wazi kwa sababu unajua nikisema nizunguke sana nitapoteza muda tu. Afu kwa sasa hivi nimeshaamua tu kama lawama iwe lawama, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaongoza maisha yangu, naongoza mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anaweza akatishia maisha yangu hata mtu mmoja, kwa sababu mpaka nafika hapa nishapita katika misingi mingi sana, nishapita katika mazingira ya kila aina. Kwa hiyo nafikiri tu kuhusu Yanga na Singida ambao ni kesho tarehe 22, bila kuchelewa, ni kwamba mchezo wao utakuwa kama ifuatavyo. Na huwa nikiongea maana nimeongea hapo, maana sio kama najifurahisha. Kuna watu walisema haiwezekani Simba kumfunga Coast kwa sababu Coast ni nyumbani, pia wana ujanja ujanja fulani wa miti. Nikasema basi tutaangalia, ngoja tuone itakavyokuwa. Lakini mimi na uhakika kwamba Simba anaenda kuchukua ushindi. Kama nilivyosema kwamba kombe ni la Simba. CRDB inabidi abebe Simba. Kwa hapa cha kufanya ni kupoteza mechi kadhaa za mpinzani, ambacho ni kitu kidogo tu cha kawaida sana. Mchezo utakuwa kama ifuatavyo. Inabidi mkubaliane na hiki ambacho nitakizungumza. Kwa mtu kama utaamua upinge, siwezi kukulazimisha upinge. Kwa sababu kama blue kusema njano utapinga vipi sasa? Blue kusema njano, mimi nakwambia sawa, njano, kwa tunaenda sawa. Sasa iko hivi kuhusu Yanga na Singida ambao ni kesho tarehe 22 mwezi wa 5 2026. Kwa kuwa hapa sasa nabidi tu Simba mkubaliane na ambacho nitakizungumza na Yanga mkubaliane na kile ambacho nitakizungumza. Sababu ndo ukweli wenyewe. Ukweli ndo huu. Mechi itakuwa ngumu sana kwa upande wa Yanga. Mechi itakuwa ngumu kwa upande wa Yanga. Ugumu uko hapa na namna ambavyo kitu kitakavyokwenda. Kipindi cha kwanza wewe ukisogeza mbele make baadaye utakuja kwenye comment utasema kwamba hujaelewa nimesemaje. Kwa hiyo usisogeze mbele, tulia hapo. Wewe unaniangalia hapo, usisogeze mbele. Na nishakuona unataka kusogeza mbele. Usisogeze, tulia hapo hapo. Itakuwa kama hivi. Ngoja tuchukue goli mbili tuweke huku, huku tuweke moja. Tunaweka mbili wapi? Moja wapi? Tulia hapo bila kusogeza. Ni hivi. Tunampa goli mbili. Hapa maana naongea tu kipindi cha kwanza na cha pili. Yaani hapa mimi naongea tu matokeo. Maana nikianza kusema si atafunga nani atafunga nani, tutapoteza muda. Na watu hawataki dakika ziwe nyingi, wataka dakika chache kitu kiwe kimeisha. Hizo mbili utampa Yanga au unampa Singida? Alafu moja apewe Singida au apewe Yanga? Nisikilize hapo, usiogope wala usitetemeke. Dakika zitakuwa kama ifuatavyo. Kombe ni la Simba hili. Chukua hii hapa. Chukua goli mbili. Hao waga wanaogopaga sana. Yaani nikifikaga kuambia watu waga na kuwa mzito. Na kuwaga mzito.
Anakuwaga mzito sana. Lakini sasa cha kufanya ni hivi, kwa sababu bila kuongea nitakuwa bado sijalizika kuweka wazi.
Ile simu yako.
Mchezo utakuwa 2-1. Nani mbili nani moja? Kuna watu wameshasema Yanga 2 Singida 1, watu wameshasema. Wengine wameshasema Singida 2 Yanga 1.
Nakudai.
Eh, najua nitakuletea kesho.
Lakini mimi nasema hivi, hii mechi ya kesho, kipindi cha kwanza yule jamaa yule mpe goli 1. Kipindi cha pili huyu mwingine mpe goli 2. Kwa mchezo utaisha 2-1. Hakuna suluhu hapo. Hapo suluhu hakuna. Jamaa yako huyu mpe 2, adui mpe 1. Hapo nafikiri mtakuwa mmeshanielewa. Ambaye hajanielewa ataniambia kwenye comment, nitamuelewesha vizuri.